Hii ni Zulia Jekundu au Red Carpet, jina langu likiwa Harrison Kamau, ambapo tunaendelea kusonga mbele na hivi leo tupo katika episodi ya 307. Ni Red Carpet ya VOA Swahili inayokupa habari za burudani kutoka pembe zote za dunia. Basi kwanza kabisa hivi leo tunaanza nchini Kongo ambapo tunakutana na kundi la muziki la wanawake watupu kutoka Congo Brazzaville lijulikanalo kama Les Mamas du Congo, ambalo limekuwa likizungumziwa sana kwa kutengeneza muziki wakitumia vyombo vya kawaida vya jikoni, ngoma pamoja na staili zao za kipekee za kucheza muziki. Sitakupotezea muda na kupa Mkamiti Kibayasi atufafanulie zaidi.
Wanajulikana kama Les Mamas du Congo ni bendi ya wanawake pekee iliyoanzishwa na mwanamuziki Gladys Samba miaka 2 iliyopita, ikiwa kama njia mojawapo ya kuwawezesha wanawake kujikimu kimaisha. Samba anasema kuwa uhuru wa wanawake huenda sambamba na utamaduni na kwamba hayo yote ni muhimu katika kuleta usawa kati ya wanawake na wanaume.
Le groupe Maman du Congo m'est venu
Wazo la kuunda kundi la Les Mamas du Congo lilinijia kupitia mambo ya kawaida ambayo mimi hufanya kila siku.
par tout ce que je fais la journée en fait. C'est la vie au quotidien, tout ce qu'on fait dans la vie. Parce que une maman africaine, en particulier congolaise,
Kwa kupitia mambo tunayopitia kila siku, kwa mfano mwanamke wa Kiafrika na hasa wa Kongo analazimika kufanya kazi kila siku kama vile kuosha vyombo na kufua nguo.
est toujours obligée de travailler chaque matin, faire la vaisselle, la lessive, laver les habits et tout.
Ili kujisahaulisha kuhusu ugumu wa maisha tunayopitia, huwa tunaimba nyimbo za kidini wakati tukifanya kazi zetu.
Et du coup, pour oublier cette souffrance, on a l'habitude de chanter. Quand on travaille, on chante parfois les chansons de l'église.
Hapo ndipo wazo lilinijia kuangazia maisha ya mwanamke wa Kiafrika.
Et par ça, j'ai eu l'idée, pourquoi pas créer un
Ndiyo maana unaona tunatumia vifaa vya jikoni.
Wanawake hao huimba nyimbo mchanganyiko kama vile rap na za kitamaduni kwa lugha yao ya kiasili ya Lari, ambapo wamejikita katika kuangalia historia ya watu wa kabila hilo. Nyimbo hizo pia huwahamasisha wanawake kuelewa ujumbe ulioko ndani ya nyimbo hizo na hasa kuhusu ukombozi wao. Mwanafunzi Emira Faye Madeta anasema kuwa aliamua kujiunga na kundi la Les Mamas du Congo baada ya kusikiliza nyimbo zao zenye mvuto.
La musique qu'ils étaient en train de faire, ça me touchait énormément d'écouter la musique.
Kwanza kabisa nilipendezwa sana na nyimbo zao. Cha pili, waliotuonyesha mtazamo mpya wa maisha ambao hatukuwa nao siku za nyuma.
Kubadili mtazamo wa maisha ya jamii ya Wakongo ni mojawapo ya masuala yaliyochangia kuundwa kwa kundi hili.
Elles sont énormes parce que c'est d'abord des femmes qui sont dans des foyers.
Kuna changamoto nyingi hasa kwa wanawake kutokana na kuwa wanahitajika kutekeleza majukumu yao ya kila siku huku pia wakifanya mziki.
Et en tant que femme au foyer, c'est très compliqué parfois de partager son temps entre le travail de la musique et les travaux à la maison.
Baadhi ya wanawake pia walipata vitisho kutoka kwa waume zao kutokana na kujiunga na kundi hili la mziki. Wengi wao hawakurudi tena baada ya vitisho, baadhi wakiambiwa wachague kati ya mziki au kutunza nyumba zao.
Et d'ailleurs, nous avons dans notre aventure.
Wanamuziki hao wanasema wana matumaini kuwa maisha ya kawaida yatarejea tena ili waweze kufanya show zao kama kawaida. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Asante sana Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo, na kwa kweli naamini watu wataendelea kufuatilia Les Mamas du Congo kujua zaidi kuhusu muziki wao. Basi tuendelee kuangalia yapi mengine yaliyogonga vichwa vya habari wiki hii kote ulimwenguni.
NFL, Pepsi na Roc Nation wiki hii wametangaza kuwa mwanamuziki mashuhuri The Weeknd atakuwa miongoni mwa wasanii watakaoshiriki kwenye fainali ya mpira wa American football maarufu kama Super Bowl Februari 7 mwaka ujao kwenye uwanja wa michezo wa Raymond James mjini Tampa, Florida. The Weeknd baada ya kupata taarifa hiyo amesema kuwa ameheshimika sana kuwa kwenye sehemu za sherehe hizo. The Weeknd ambaye jina lake kamili ni Abel Tesfaye atakuwa miongoni mwa wasanii wengine mashuhuri kama vile Madonna, Beyonce, Coldplay, Katy Perry, U2, Red Hot Chili Peppers, Lady Gaga, bila kusahau Shakira na Jennifer Lopez waliotumbuiza kwenye Super Bowl iliyopita. Kundi la kimuziki la BTS limetambuliwa na jarida la WSJ kama wabunifu maarufu wa muziki mwaka huu. Kupitia tamasha lililofanyika kwa njia ya kimitandao, wana BTS wamesema kuwa wameheshimika sana kwa kulinganishwa na bendi kama ya The Beatles. Mtandao wa kampeni ya Kanye West, ambaye alikuwa mmoja wa mgombea urais kwenye uchaguzi wa Marekani uliomalizika hivi karibuni, unasema kuwa kuna Matumaini makubwa ya mwanamuziki huyo kupata nafasi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2024. Kanye West alijipatia kura 60,000 kote nchini wakati wa kumalizika kwa zoezi hilo. Baadhi wa majimbo waliopigia kura kwa wingi ni Tennessee kwa zaidi ya kura 10,200 huku Minnesota ikiwa na kura takriban 7,954. Muda mfupi baada ya kutangaza nia ya kuwania urais mwezi Julai, wadadisi wa kisiasa walisema kuwa alionekana kupata ufuasi mkubwa kwenye majimbo Wisconsin, Colorado na Minnesota ambayo Rais Donald Trump alikuwa ameapa kuwa atashinda. Na wimbo wa Jerusalema umeendelea kujipatia umaarufu mkubwa kote ulimwenguni baada ya kutazamwa kwa zaidi ya mara milioni 230 kwenye mtandao wa YouTube, huku makundi tofauti ya watu wakiucheza kwa staili tofauti. Wimbo huo imepelekea producer wake Master KG kujishindia tuzo ya mwaka huu ya Best African Act kwenye tamasha la MTV wakati akiwabwaga wanamuziki wengine mashuhuri kama vile Burna Boy, Rema na Mkula na Sheebah kutoka Uganda pamoja na Gaz Mawete kutoka DRC. Hongera Master KG kwa kuwa pia kuletea Afrika Kusini ushindi huo baada ya kipindi cha miaka 7.
Kuna mnada unaoendelea kwenye ukumbi wa Sotheby's mjini London ukiuza vitabu, picha na vitu tofauti kutokana na movie za James Bond. Kwa wapenzi wa filamu, vifaa hivyo vina thamani kubwa na huenda kifo cha Sean Connery aliyekuwa wa kwanza kabisa kucheza kwenye nafasi ya James Bond kimechochea wapenzi wa movie zake za 007 kuvutiwa zaidi na vifaa hivyo. Idi Ligongo anatuarifu zaidi.
Wakati Sean Connery mwenye asili ya Uingereza alipoigiza nafasi kwenye movie ya 007 mwaka 1962, hakuna aliyedhani kuwa miongo kadhaa baadaye movie hiyo ingekuwa inavutia watu. Umaarufu wa movie za James Bond ni mkubwa kiasi kwamba mojawapo ya picha zake inatarajiwa kugharimu hadi paundi 25,000 za Uingereza kwenye mnada wa Sotheby. Kuna zaidi ya picha 200 za James Bond zilizopangwa kuuzwa kwenye mnada huo. Ingawa picha hizo zinatarajiwa kujipatia maelfu ya pauni, watu wanaweza kupata baadhi ya picha hizo za hivi karibuni kwa bei nafuu kwa nia ya kuuza faida ya juu katika miaka ijayo.
There's several points when it comes to value of a
Kuna masuala mengi yanayopelekea thamani ya picha. Kuna swala la umri, hasa ikiwa picha yenyewe ni kutoka movie za kwanza sita za James Bond katika miaka ya 60 na 70. Kwa vile ni chache tu zilizobaki, thamani yake kwa hakika ni ya juu.
Merchant anasema kuwa wazo la kuuza picha za James Bond limechochewa na kifo cha Sean Connery ambaye anasifika sana kama James Bond wa kwanza kwenye movie za 007. Kifo chake kinatarajia kuongeza thamani ya picha zake kwa sasa, hasa kutoka kwa watu wanaotamani kujiwekea kumbukumbu yake.
Asanti sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo. Labda pengine nikimudu bei ya vifaa hivyo nitajinunulia kadhaa. Basi sasa tugeukie taifa lenye umaarufu mkubwa kutokana na utajiri wa muziki na utamaduni. Nazungumzia kuhusu Mali, ambapo wiki hii kuna tamasha ambalo limevutia wasanii kutoka maeneo mengi ya ulimwengu. Tamasha hilo ni maarufu kama Slam Poetry. Jimwage basi tuone kilichoendelea.
Aisha Diarra alijifunza kuhusu mashairi hayo maalum wakati alipokuwa katika shule ya sekondari ambayo iliandaa mashindano. Tangu mwaka 2015 amekuwa msanii wa mashairi hayo na kila mwaka amekuwa akishiriki kwenye tamasha hilo nchini Mali. Washairi kama yeye husoma mashairi mbele ya watazamaji pamoja na majaji wanaofanya uamuzi. Diarra anachukulia mashairi kama njia moja ya kuhamasisha kuhusu maisha ya wanawake na wasichana wa Mali.
Mimi mara nyingi huzungumzia masuala ya kijamii ambayo watu wengi hawaiona kama yenye utata. Kwa mfano, wakati nikizungumzia tohara kwa wasichana ambayo ni mwiko miongoni mwa jamii za Kiafrika. Hata hivyo, kuna baadhi ya watu wananipongeza, japo wengi wanaogopa kuzungumzia masuala hayo.
Mfumo wa mashairi wa slam ni mpya nchini Mali. Hata hivyo, taifa hilo linaheshimika sana kama kitovu cha mziki wa kitamaduni barani Afrika. Mfumo huo uliingia Mali mwaka 2006 baada ya kuwepo hapa Marekani kwa muda mrefu.
Donc, oui.
Shirika letu linatambua wasanii wa mashairi ya slam kama wanamuziki kamili.
Tamasha la mwaka huu limefanyika mwezi huu wa Novemba likiwa limechelewa kutokana na janga la korona linaloendelea pamoja na amri ya kutotoka nje iliyowekwa baada ya majaribio ya kupindua serikali mwezi Agosti. Diarra kwenye tamasha hilo alipata nafasi ya kuwa kwenye jukwaa tena baada ya kipindi cha karibu mwaka mzima.
C'est la joie que j'ai au cœur.
Najihisi vizuri sana moyoni mwangu. Nilijihisi kama mtoto aliyezaliwa na uwezo wa kutembea halafu hafla akapoteza uwezo huo. Lakini baadaye daktari akamwambia kuwa ana uwezo wa kutembea tena.
Tamasha hilo la kila mwaka huandaliwa na shirika moja la Mali kwa jina Agorato ambalo lilianzishwa na mmoja wa wasanii wa kwanza wa mashairi ya slam kwa jina Aziz Kone.
Comme vous le savez, tout le monde le sait.
Kama wengi wenu mnavyofahamu, Mali imepitia changamoto za kiusalama tangu mwaka wa 2012. Basi kufuatia hali hiyo, tuliona tuanzishe tamasha hili kama njia moja ya kurejesha amani na utangamano.
Mwaka huu Mali imeshuhudia misukosuko ya kisiasa pamoja na janga la korona ambayo yameathiri pakubwa tasnia ya utumbuizaji nchini humo. Licha ya hayo, mashairi ya slam yanaendelea kuvutia vijana wengi wa Mali ambao wanataka kuleta mabadiliko kwenye taifa lao katika siku za nyuma.
Basi tunapokaribia kumaliza episodi ya wiki hii, tuangalie maswala ya fasheni, haswa vazi la kaftan ambalo labda pengine ndio limedumu zaidi katika historia ya fasheni na kuigwa na makundi tofauti ulimwenguni. Hadi hivi leo kaftan ni moja ya vazi maarufu sana ulimwenguni, likivaliwa sana katika nchi za Kiarabu. Nisikuchoshe basi, hebu tazama zaidi.
Kwa hakika ni vazi lenye kupendeza kutokana na namna linavyofanana na lile ambalo limekuwepo kwa miaka elfu na elfu, huku likianza kupata umaarufu mpya katika miaka ya karibuni. Kampuni ya nguo ya Natori inayolenga wanawake wa tabaka la juu katika jamii imekuwa ikitengeneza mavazi ya kaftan tangu mwaka wa 1977 na katika siku za karibuni imeshuhudia ongezeko kubwa kwenye mauzo, anasema mkurugenzi wa kampuni hiyo Ken Natori.
Compared to the same period last year, from
Tukilinganisha na mwaka uliopita kabla ya janga la virusi vya korona kuingia, mauzo yetu ya kaftan yameongezeka kwa 150%. Umaarufu wa kaftan umeongezeka sana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Vazi hilo lilianza huko Mesopotamia inapopatikana Iraq hivi leo, likivaliwa na wanaume wa tabaka la juu. Baada ya miaka mingi lilianza kuvaliwa na wanawake kwenye jamii tofauti za dunia. Vazi lenyewe hupatikana kwa vitambaa tofauti, viwe vya pamba, satin au hata hariri, wakati likirembeshwa kwa shanga. Nchini Morocco, vazi hilo huvaliwa na wanawake wanaotaka kuunganisha utamaduni na staili za kisasa. Maonyesho ya kaftan hufanyika kila mwaka kwenye mji wa Marrakesh huko Morocco. Kwa hakika ni la kipekee na lenye kuvutia, anasema Deni Atrash.
Hapa tunazungumzia kuhusu vazi la kitamaduni ambalo limekuwepo kwa karne nyingi na bado limedumisha hadhi yake. Sio kazi rahisi kudumisha viwango hivyo vya ubora.
Kila vazi la kaftan kwenye maonyesho hayo yamechukua muda mrefu kutengenezwa, yakihusisha darzeni ya watengenezaji wa kitamaduni wanaofuata mashauri ya wadizaina.
Mimi ni mmoja wa wataalamu wanaohakikisha kuwa tunadumisha hadhi ya vazi hilo, huku tukiwafundisha watoto namna ya kulivaa. Kaftan ni tofauti na nguo za kawaida.
Vazi la kaftan la Morocco sio tu la fesheni, bali pia linachangia pakubwa kwenye uchumi wa taifa hilo, iwe ni kwenye mauzo ya nje pamoja na kutoa ajira kwa maelfu ya wafanyakazi. Hapa Marekani na Ulaya, macelebrity kadhaa wameonekana kwenye tamasha mbalimbali wakiwa wamevalia kaftan. Matumaini ya watayarishaji ni kwamba vazi la kaftan litaendelea kuwa na umaarufu wake kwa miaka mingi ijayo baada ya kuwepo hapa duniani kwa miaka mingi iliyopita.
Basi umekuwa ukiangalia Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Kumbuka kwamba nakuhitaji tena wiki ijayo ili tujifahamishe zaidi kuhusu masuala ya burudani. Kwa heri ya kuonana.